طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. Tukiwa tunaendelea biidhnillahi alkarim, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa tawfiq yake na masomo yetu katika daura hii, dauratu Ummi almu'minin Khadija binti Khuwailid an-Nisaiyya almunaqidati fi Masjid Jundub ibn Junada Bimoshi. Na hivi sasa ni kipindi chetu cha tatu katika siku ya leo. Kwenye kipindi hiki tunasoma kitabu al-mar'a, durusul mar'ati al-muslima. Ni darasa hizi maalumu kwa mwanamke Muislamu. Kitabu kimeandikwa na Sheikh Al-Faqir ila Allah Abu Musa Muhammad ibn Shami ibn Mata'in Shaybat al-Adawi Al-Qurashi hafidhahu Allah Ta'ala. Na topiki ambayo tunaendelea nayo ni almar'atu wazakatu, mwanamke na zaka. Tukasoma sehemu ya kwanza ya topiki hii, walillahi alhamd, kwa wale wanawake ambao Allah amewaruzuku mali, wana vipato, na ikawa mali zao zimefikia kiwango cha kutoa az-zaka, basi ni wajibu juu yao kutoa az-zaka. Tukayaeleza hayo katika darasa iliyopita, katika mali ambazo wanawake wanawajibika kuzitolea az-zaka ala sahih, kwa kauli ambayo Sheikh mwandishi wa kitabu hiki ameichagua kwamba ndiyo kauli sahihi, ni zakatul huli, ni zaka za mapambo wanayovaa wanawake, min adh-dhahabi wal-fidda, katika dhahabu na fidda. Masala haya na khilafu, kuna wanawachuoni jumhurul ulama ambao wanaona kwamba alhuli lilmar'a min adh-dhahabi wal-fidda la zakata fihi, mapambo ya mwanamke katika hizo dhahabu na fedha ambayo ameandaa kwa ajili ya kujipamba tu, hapana zaka ndani yake. Hiyo ni kauli. Na kauli nyingine ya ulama wakiwemo ulamai madhhabi alhanafiya, kadhalika baadhi almuhaqqiqin kabni Hazm al-Andalusi na wengineo, wao wanaona kwamba alhuli, mapambo ya wanawake katika dhahabu na fedha, maadamu yanaingia katika musamma wa adh-dhahab wal-fidda fafiha az-zaka. Kwa hiyo tukaona hilo, na Sheikh amekhitari wanawake kutolea zaka mapambo yao, ikiwa mapambo haya yatafikia kiwango cha mwanzo kabisa cha kutoa zaka na kuendelea, na pia kiwango hiki kikapitiwa na mwaka, ikawa bado kipo hakijapungua, watatoa zaka. Tukasema kiwango cha mwanzo cha kustahiki kutoa zaka ni gramu 85 za dhahabu, na kama ni silva ni gramu 595. Kiwango hiki ukikimiliki na zaidi ya kiwango hiki, halafu kikapitiwa na mwaka, ukapita mwaka mzima miezi 12, ikawa bado hicho kiwango kipo hakijashuka, basi wewe unawajibika kutoa zaka. Na zaka yake ni rubu ushrin, ni robo ya kumi moja. Utaigawa hiyo mali yako katika mafungu 10 sawa, kisha katika hayo mafungu 10 utachukua fungu moja utaligawa mara 4. Basi ile robo moja ile ndio kiwango cha zaka, na ukigawa kwa asilimia ni asilimia 2.5 ya mali ambayo utakuwa nayo. Jayid.
Sehemu ya pili leo tunaingia thaniyan, anasema hafidhahu Allah ta'ala akimwambia mwanamke wa Kiislamu, akhriji zakata alfitri an nafsiki idha kana indaki ma yakfi liikhrajiha. Asema akhriji zakata alfitri, na itoe ewe mwanamke zaka ya fitri. Naam, ni ile zaka ambayo hutolewa katika kumi la mwisho la Ramadhani, na inajuzu kuitoa zakatul fitri kabla ya siku mbili au siku moja ya kuingia Eid, itafaa. Wala afdalu, na iliyo bora katika utoaji wa zakatul fitri ni kuitoa siku ya Eid, ile siku ya Eid, Eidul Fitri, kabla salati al-Eid, kabla ya watu kuswali swala ya Eid, asubuhi mapema kabisa ukaitoa zakatul fitri kabla ya watu kuchanguka katika musalla wa Eid. Akhriji zakatal fitri, itoe zaka ya fitri, an nafsik, kuitolea nafsi yako ewe mwanamke. Idha kana indaki ma yakfi li ikhrajiha, pindi kitakapokuwa kinapatikana kwako wewe kile ambacho kinatosheleza kwa ajili ya kuitoa hiyo zakatul fitri. Idha kana indaki, itapokuwa kinapatikana kwako wewe mwanamke, ma kile ambacho yakfi liikhrajiha, kinatosheleza kwa ajili ya kuitoa hiyo zakatul fitri. Pengine una uwezo wa chakula wewe mwenyewe na familia yako, halafu pakawa pana ziada imebakia unayo, basi unatakiwa utoe zakatul fitri kwa sababu wewe unajiweza. Anasema lianna sahiha, kwa sababu hakika kauli iliyo sahihi, annaha tajibu ala almar'a, ni kwamba hakika hiyo zakatul fitri inawajibika juu ya mwanamke, fi maliha, katika mali yake. Ikiwa mwanamke ana mali, basi anawajibika kutoa, asisubiri kutolewa, pamoja kwamba kutolewa na walii wake, ima ni mke, ima ni mume, walii wake ima ni mume au ni baba au ni babu, inajuzu kumtolea. Lakini ikiwa mwanamke ana mali, asisubirie kutolewa, atoe. Lianna sahiha, kwa sababu kauli iliyokuwa sahihi, annaha tajibu ala almar'a, ni kwamba hiyo zakatul fitri inawajibika juu ya mwanamke, fi maliha, katika mali yake, ikiwa ni mwanamke mwenye mali. Wa ala saghiri, na inawajibika juu ya mtoto mdogo. Naam, hata mtoto ikiwa anamiliki mali yake, kwa watoto wana mali, kuna watoto wamerithi mali kwa wazazi wao, wana mali nyingi kabisa kuliko pengine mijitu mizima. Wa ala saghiri, na juu ya mtoto mdogo inawajibika hiyo zakatul fitri, fi malihi, katika mali ya huyo mtoto. Kisha akaleta riwaya li hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kwa ajili ya hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema Ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakat alfitri, ameifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ya fitri, sa'an min tamrin, pishi moja litokanalo na tende. Pishi ni arba'atu amdad, ni vibaba vinne ndiyo pishi moja, kilo 2 kasoro. Baadhi ya ulama wanasema ni kilo 1.5 au kilo 1 na robo tatu, ihtiyatan, kwa kuchukua tahadhari ya vipimo, toa kilo 2. Sa'an min tamrin, kwa pishi moja litokanalo na tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja litokanalo na shairi, ni aina ya ngano hiyo. Amefaradhisha hayo Mtume alayhi salam ala al-abdi, juu ya mtumwa, walhurri, na muungwana. Ala al-abd, juu ya mtumwa, walhurri, na muungwana, wadhakari, na juu ya mwanaume, waluntha, na mwanamke, wasaghiri, na juu ya mtoto mdogo, Walkabiri, na mtu mzima, minal muslimin, katika Waislamu wote hawa imefaradhiwa juu yao zakat alfitri. Wa amara biha, anasema Abdullah bin Umar, na akaamrisha kwa hiyo zakatul fitri, an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salati. Wa amara biha, na akaamrisha kwa hiyo zakatul fitri, an tuadda, iwasilishwe kwa wenyewe katika maskini na mafukara na watu wasio na kitu. An tuadda, iwasilishwe hiyo zakatul fitri, kabla khuruji nnasi ila salati, kabla ya kutoka watu kuelekea katika swala. Wassalatu huna salatul Eid, na swala hapa muradi wake ni swala ya Eid. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam al-Bukhari rahimahullah. Thalithan, jambo la tatu, anakuambia shekhe hapa, idha kana qad madha alayki a'wamun, na pindi itakapokuwa imepita juu yako miaka, kuna miaka kadhaa imekupita wewe. Idha kana qad madha alayki a'wamun, na pindi itakapokuwa imekupita juu yako wewe miaka, walam tukhriji zakata alhuli, na hukuwa umetoa zaka za mapambo, labda pengine ulikuwa hujui, kuna miaka imekupita huko nyuma hujatoa zaka, au labda ulipewa fatwa na baadhi ya mashaikh kwamba si lazima kutoa zaka ya alhuli, ikawa kuna miaka kadhaa imekupita hujatoa zaka kwa sababu hii au nyingine. Walam tukhriji zakata alhuli, na ikawa hujaitoa zaka ya mapambo, aldhahabi au alfidda, dhahabu au fidda, hukutolea zaka zake. Anasema Sheikh, li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, kad aftaki fi almadhi ba'd almashayikh bi'adami wujubi az-zaka, kwa sababu mambo yalivyo, kad aftaki fi almadhi, kwa hakika wamekupa fatawa wewe mwanamke, fil madhi, katika wakati uliopita huko zamani, yani baadhi almashayikh, baadhi ya mashekhe, hukutoa zaka wewe za mapambo yako, kwa sababu walikupa fatawa wewe kipindi cha nyuma, fil madhi, kipindi kilichopita, baadhi almashayikh, baadhi ya mashekhe, biadami wujubi zakati, kwa kutokuwa na uwajibu wa zaka, ulikuwa na fatwa hiyo. Sasa anakwambia Sheikh, angalia rahma ya Uislamu, fama madha la yalhaquki fihi shay'un, basi kile ambacho kimepita, fama madha, na kile ambacho kimepita, la yalhaquki fihi shay'un, hakikuandami wewe ndani ya hicho kilichopita kitu chochote, kwa maana hakikufuati wewe chochote katika uwajibu wa kutoa. Huna uwajibu wa kutoa masiku yaliyopita, maadamu ulikuwa umefahamishwa kwamba si lazima kutoa, na wewe ukaacha kutoa kwa mujibu wa fatwa, au pengine ulikuwa hujui kabisa. Fama madha, na yale yaliyopita, la yalhaquki fihi shay'un, hakikuandami wewe ndani yake kitu chochote, yaliyopita si ndwele. Walakin, lakini, akhriji zakata mustaqbala, basi itoe zaka kwa wakati unaokuja, zaka ijayo toa sasa. Hukuweza kutoa wakati uliopita kwa udhuru huu na ule, sasa tayari ushajua na wakati uko nao, zaka inayofuata ya wakati wa mbele toa. Walakin akhriji az-zakata mustaqbala, lakini itoe zaka kwa wakati unaokuja. Sheikh anakuambia akikusihi kwa maneno ya kukuhamasisha na anakutia hofu, lianni wallahi, kwa sababu mimi na apa kwa Allah, akhafu alayki alithma, naihofia au nalihofia juu yako dhambi. Lianni wallahi, kwa Kwa sababu mimi naapa kwa Allah, akhafu alayki alithma, na yakhofia juu yako madhambi. Sheikh anakuhofia mwanamke ambaye hutoi zaka na wewe una mali, anakuhofia madhambi. Walianna almala innama huwa shay'un dhahibun wal akhiratu hiya khairun wa abqa. Maneno makubwa haya, lau matajiri wangeyajua katika wanaume na wanawake. Walianna almala, na kwa sababu hakika mali, innama huwa shay'un dhahibun, hakika si vinginevyo hiyo mali ni kitu chenye kupita. Mali zinakwenda, ni mambo yanaisha, unakuwa nazo alafu unafika wakati unakuwa huna, au unakuwa nazo lakini yanakuja mauti, unakufa, unaziacha, unawacha mirundo ya mali. Wanaanza kutumbua sasa watu wengine, tena pengine katika maasiya. Unaona eh? Walianna almala, na kwa sababu ya kikamali, innama, haikasi vinginevyo, huwa shay'un dhahibun, hiyo mali ni kitu chenye kupita. Wal akhiratu khairun, wal akhiratu, na akhira, maisha ya akhira, hiya khairun wa abqa, hayo ndiyo maisha ya kheri na ndiyo yenye kusalia, ndiyo yenye kubakia maisha ya akhira. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Allah anasema na hakika nyumba ya akhira ndiyo maisha ya kudumu, ay la hiya hayatun daima, ndiyo maisha ya kudumu lao ingelikuwa wanadamu wanajua. Lakini dunia imetughuri, imetuhadaa, na mwanadamu anaishi akijipa matumaini kwamba yupo tu, nipo sana, wengine wanasema hivyo. Kwa hivyo anajielekeza kwenye kuchuma mali, anafanya uwekezaji mbalimbali, lakini unamkuta mtu kama huyo hajawekeza kwenye akhira yake, hatoi katika njia za kheri, bali ile mali ya wajibu kuitoa kama mali ya zaka. Zaka sio khiari kutoa, wala zaka sio mali yako. Zaka ni haki ya mafakiri na maskini, wewe umeishikilia. Allah amefaradhisha katika mali alizokupa, toa zaka. Zaka ni ya lazima, na ndiyo maana katika serikali za Kiislamu, na ukisoma historia ya dual alislamia, dola za Kiislamu zilizopita, zaka ilikuwa inafuatwa kwa wafanyabiashara, kwa wakulima, zakatu zurui, kwa wafugaji, zakatul bahaim, inafuatwa na wafanyakazi wa serikali za Kiislamu. Watu wanakuja dukani kwako au ofisini kwako au shambani kwako wakati wa kuvuna, au wanakuja katika zizi lako la wanyama wako, na unapigiwa hesabu za zaka, na wanaichukua zaka taka usitake. Wanaitwa aljubaa, ni kikosi kazi hicho. Watu wa hisba hao wanahakikisha kwamba zaka inatoka taka usitake. Abu Bakar Siddiq ameingia vitani na mani'u zaka, na matajiri waliozuia kutoa zaka baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakadai kwamba tulikuwa tunatoa zaka mali zetu kumpa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume kashakufa, hatutoi tena. Abu Bakrin aliingia nao katika jihad, na akasema, wallahi nitapambana katika vita na kila ambaye ametofautisha baina ya sala na zaka. Fa inna zakata haqqul mal. Sio kwa hiyo sio mali ya khiari kwamba nikipenda mwaka huu nitatoa. Mtu anakuambia nitafikiria inshallah mwaka huu kama nitajisikia kutoa zaka nitatoa. Zaka sio mali yako, labda sadaka. As-sadaqat, mali za sadaka, una khiari kutoa au kutokutoa, shauri yako, utakutana na Mola wako. Lakini zaka ni mali ya lazima. Wal akhiratu hiya khairun wa abqa, na akhira ndiyo khairi na ndiyo yenye kubakia. Qala ta'ala, akazileta ayati hapo katika suratul A'la kuanzia aya 16 mpaka 17. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali Mnautanguliza kuupenda uhai wa dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali mnatanguliza kuupenda uhai wa dunia, mnayapenda sana maisha, mnasikia fahari katika dunia. Allah anatuambia wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubakia. Hii wallah. Sehemu ya nne anasema shekhe wetu hapa akiwaambia wanawake, wahuthi ummaki, na muhimize mama yako. Anakuhimiza hapa mwanamke wa Kiislamu kuwa ni mwenye kufikisha kheri kwa wengine, kuwa ni daia. Mwanamke wa Kiislamu awe ni mlinganizi, mfikishaji. Ukijua kheri fulani usikae nayo kimya. Kuna watu wako wa karibu, ndugu zako, wazazi wako, rafiki zako, unaona bwana, wafikishie kheri ambayo wewe umeijua. Jambo zuri hilo, eh? Asema wahuthi ummaki, na muhimize mama yako e mwanamke, wa ukhtaki, na dada yako ikiwa una dada wahimize, wazamilatiki, na wahimize marafiki zako, hawa mashoga zako, vipenzi wako, watu ambao unafanya nao kazi sehemu moja, watu uliosoma nao, watu ambao unakaa nao ujirani, wajumbe wako katika vibati, pengine wewe ni kijumbe. Haya, wale wajumbe wako kwenye vibati siwe ni hela tu, na kheri pia wafikishie kwenye grupu la kibati, tuma na nasaha huko, hadithi, aya, wahimize kutoa zaka, kama mnavyohimizana kununua vyombo. Kibati hichi cha vyombo, kibati cha mapazia, unaona, ndio mambo yenu hayo. Kibati cha makeup, kibati cha sufuria. Tuone basi na mahimizo katika kutoa zaka. Himizaneni na huyo kijumbe nawe awe ni mtu mwenye elimu kidogo, sio kijumbe hela tu. Ha? Huthi ummaki wa ukhtaki wa zamilatiki wa ghairahunna, na wengineo wasiokuwa hao wahimize, ala ikhraji zakati huliyihin, juu ya kutoa zaka za mapambo yao wahimize. Wadhakirihin bihadithi almar'atain, na wakumbushe wao kwa hadithi ya wanawake wawili. Wadhakirihin bihadithi almar'atain, na wakumbushe wao hao wanawake wenzio kwa hadithi ya wale wanawake wawili waliokuwa wamevaa bangili za dhahabu. Wabayini lahun, na wabainishie wanawake hao, hao rafiki zako na ndugu zako. Wabayini lahun, na wabainishie ewe mwanamke, kuwabainishia wao rafiki zako na ndugu zako, anna alwajiba alaihin, kwamba kilichokuwa wajibu juu yao, alamalu bihadha alhadith, ni kuifanyia kazi hadithi hii ya kutoa zaka. Liannahu sahihun, kwa sababu hiyo hadithi ni sahihi. Waqad afta ash-Sheikh Ibn Baz rahimahullah, na kwa hakika ametoa fatawa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala biwujubi ikhraji zakati al-huliy, kwa uwajibu wa kuitoa zaka ya mapambo. Biwujubi ikhraji zakati al-huliy, kwa uwajibu wa kuitoa zaka ya mapambo. Amefutu al-allamatu Abdul Aziz Ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah wajibu wa kutoa zaka ya mapambo, amalan bihadha alhadith, kwa ajili ya kuifanyia kazi hadithi hii, hadithul mar'atain,